Hujambo, hujambo wanafunzi. Najua nyinyi wengine wenyu wazembe, mwazembea kabisa, hamtaki kuja darasa. Darasa la kemikali mwaenda, lakini ikifika darasa la dini hamtaki, mwakataa kwenda kuja darasani. Hivi basi mwalimu wenyu mkuu amesema ya kwamba mimi Athmani kutoka Mombasa, Mwembe Tayari, nije hapa nikeze kuwafunza kuhusiana somo la dini. Najua mtalipenda, najua mtalipenda sana. Na nakwambia kwamba chembelecho wahenga walisema usipotaka kusoma, usipotaka tu kusoma sharti. Haya basi, leo tunataka kusoma nini? Tunataka kusoma somo la dini. Somo la nini? Somo la dini. Nataka kupeana tu mifano. Dini ni nini? Dini ni madini. Dini ni madini. Kwani niseme nini? Dini ni madini. Hilo ndio jambo ambalo ninafaa mwanze kuandika. Dini ni madini. Somo la dini ni madini. Jambo lingine, dini yahusisha nini? Dini yahusisha nini? Dini kama vile uendapo kupika, dini yahusisha mambo matatu. Dini yahusisha dini, dini yahusisha dini na dini yahusisha dini. Jambo lingine usiniulize, kama wewe upendi basi ukeze kwenda huko. Naona kwamba darasa langu limekamilika wanangu. Na jambo hili mnajua nyinyi ni watoto wa CBC. Yaani serikali ileta kitu inaitwa CBC. Mwaka 80 15 1205 kule nyuma tukisoma hatukukuwa na mambo ya CBC. Tulikuwa tukaishwa chini kikitako twasoma. Basi nataka kuambia hivi wanafunzi, kuanzia kesho, najua nyinyi mko katika gredi ya pili, lakini kuanzia kesho uje kama umeshika historia yake Abrahamu. Moja, Abrahamu. Historia yake Nebukadneza. Nebukadneza alitoka wapi? Alizaliwa wapi? Uweze kuishika. Historia yake ingine, nani huyu? Paulo kabla akutane na Mike Dacascos. Kwani ukisoma pale kwenye historia hiyo utapata kwamba 80 15 kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Paulo. Alikuwa anaitwa nani? Anaitwa Paulo. Paulo akatoka akaenda Dameski. Akaenda wapi? Dameski. Alipofika Dameski akakutana na Mike Dacascos. Mike Dacascos. Utanipa dondoo hiyo ilipoishia. Jambo lingine nataka kuambia hivi wanangu. Hivi leo naona sitafunza sana, lakini nitapeana maswali. Swali langu la kwanza. Swali langu la kwanza. Swali langu la kwanza nataka kuuliza hivi. Daudi alikuwa mtoto wa Meshaka, si ndio? Ndio au la? Alikuwa mtoto wa Meshaka au ndio? Daudi huyo mwenyewe alikuwa na gari ya Mercedes Benz, si ndio? Haya basi, nataka unipe hiyo majibu.